E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na LADYNAA pamoja na RAYVANNY. LADYNAA pamoja na RAYVANNY. LADYNAA bwana ameweza bwana kutoa hongera kwenda kwa RAYVANNY, hongera nyingi kweli kweli kwa sababu ya yeye kuwa mkweli. Na mkweli kwenye nini? Ni kwenye issue ile ambayo iliweza kutokea kipindi cha nyuma cha LADYNAA kuweza kumuita Zari Boss Lady, Gigy Money pamoja na RAYVANNY kwenda kule South Africa, eti no, no, kwenda South Africa, kwenda UK kwenye show ya Zari's All White Party, au sio? Sasa Zari alisema hajalipwa na ilikuwa ni gumzo, lakini Gigy Money pia alisema hajalipwa pia. Unaona bwana. Na LADYNAA aliweza kuchukizwa sana na kitendo cha Gigy Money kusema kwamba hajalipwa, na LADYNAA akawa ameposti miamala ambazo alikuwa ameshamfanyia Gigy Money, na akasema kwamba Gigy Money hana shukurani kwa sababu mtu amefanya kazi amelipwa na nini, lakini baadaye anaenda kwenye vyombo vya habari, akifika nchini kwake anaenda kwenye vyombo vya habari anapagawa na sifa na nini na kuanza kuongea uongo kwamba bwana hajalipwa na vitu kama vile, lakini kumbe alikuwa amelipwa. Sasa mtu pekee ambaye yeye bwana akaweza kuongea kwamba alilipwa ni RAYVANNY mwenyewe peke yake ndo alisema kwamba yeye kutokana na utaratibu wa management ambayo yuko nayo ni kwamba bwana msanii anapopata taarifa kwamba bwana anatakiwa kwenda sehemu fulani kupiga show au kwenda kuna tukio sehemu fulani, basi yule promoter anampa hela akiwa anatoka nyumbani, akiwa kwenye ndege anapewa kiasi fulani cha pesa, akifika hotelini anapewa kiasi fulani cha pesa, kwenda kwenye show pia anapewa kiasi fulani cha pesa. So akasema yeye binafsi alilipwa. RAYVANNY binafsi yeye anasema mimi nililipwa. Sasa LADYNAA amekuja na kuipost hiyo interview ya RAYVANNY akiwa anazungumza, tumsikilize hapa.
Kuna show ambayo ulienda kuifanya, ilibidi ukaifanya London, lakini pia kuna mambo yalitokea kidizani kama Gigy aliongea kwa upande wake, Zari the Boss Lady aliongea kwa upande wake, hatukusikia wewe. What happened London, show ikashindwa kufanyika?
Show sio kwamba haikufanyika, ile ilikuwa ni meet and greet. Ukiwa meet and greet, maana yake watu wanakutana, wanaonana, mna mingo na watu, ukijisikia kuimba utaimba. Ndio maana tulienda kwenye show ya kwanza ilikuwa ni UK, ilikuwa.
By the way, interview ni ndefu lakini ye binafsi RAYVANNY alichokisema ni hicho. Sasa LADYNAA amekuja na kuandika kwamba msanii pekee atakayepata uraia wa UK atakuwa anakuja anavyojisikia na heshima aliyokuwa nayo na atafika mbali. Anasema thanks my bro, thanks my boy for the respect and appreciate. Bilionea unataka kwamba bilionea unatoka kwako na mabegi hujalipwa, inakatalia hoteli, unajifanya professional. Phew, anasema tukinao nitakuposti hadi naingia kabrini. Unaona bwana, so huyu amemsifia kwanza RAYVANNY, lakini hapa mwishoni naona amempiga dongo Zari Boss Lady. Anasema bilionea unatoka kwako na mabegi hujalipwa, inakatalia hoteli inajifanya professional. Anasema tukinao nitakuposti hadi naingia kabrini. Sasa maoni ya watu yamekuwa ni mengi, kila mmoja akijaribu kuongea lake. Kuna hawa timu Zari Boss Lady, tunafahamu walivyo na mapovu na nini, au sio? Kama huyu hapa anasema kwamba wewe LADYNAA, uraia huu unatoa home official au unatoa wewe? Unaona bwana kwamba huu uraia unaotoa anasema kwamba wewe LADYNAA, huu uraia unaotoa home ni official au unautoa wewe? Yakaja akasema kwamba eti home official ndio wapi jamani? By the way, okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba nimecheka sana ise, umenikumbusha mbali sana enzi za vurugu za home office. Anasema kwamba katika kutafuta vibali vya kuendelea kukaa UK. Anasema ila UK huko jamani. Yakaja akasema jamani ni home office au home officers. Huyu akaja akasema kwamba home office guys, mjifunze ku Google.
Maelezo yote yanapatikana huko, lakini pia unaweza kutranslate Kiswahili. Huyu akaja akasema sijawahi kusikia home office, but hata hivyo ni sawa, vinaendana cause ni home pia. Anasema nimezoea immigration au home officers. Anasema but vyote ni sawa, ni home office. Okay, sawa. Mwingine pia akaja akasema kwamba anavyoongea kama anautoa yeye huo uraia. Anasema dada anajisahau sana huyu. LADYNAA akaja akajibu hapa kwa kusema kwamba ndo utajua kama ni home care au home officers. Alafu akatukana pale. By the way, LADYNAA ni mtu fulani hivyo akutukana sana. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema Watanzania tuna shida sehemu, badala ya kumtetea Mtanzania mwenzetu mjasiriamali promoter anayechipukia ili awasaidie wasanii wenzetu, wasanii wetu waweze kufika mbali, mnamtukana na kumtetea Zari Boss Lady ambaye anawatukana kila siku kwa kumshobokea, lakini sijui nani alituroga. Huyu akaja akasema kwamba kwani Zari Boss Lady alishatukana bila sababu? Ukiona ametukana ujue wewe ndo mkorofi. Hakuna mtu anayeamka na kuanza kutukana watu bure. Kina Tiffah ni Watanzania, lakini Watanzania hao hao walikuwa wanawatukana watoto wadogo. Mama yake ataacha kuwaka kweli? Anasema hata ingelikuwa ni wewe ungewaka. Huyu akaja akasema akili za Watanzania zimeganda kwa mganda. Huyu akaja akasema kwamba alikwambia LADYNAA Mtanzania ni nani? Huyu akaja akasema kwamba ukishawatetea wanakupa nini? Kiukweli kila mtu ashabikia anapopapenda bwana. Huyu akaja akasema kwamba labda wewe ni mgeni humu Insta, lakini kwa ufupi tu ukimzingua Zari ujue utachukua za uso. Anasema kwamba wala hata hatojali unatokea taifa gani. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba ukimtetea wewe natosha, kwa hiyo tushindwe kupenda tunaowataka ite kisa sio wa Tanzania. Yeye akaja akasema we mwenyeji bando inakuishia kutetea mtu asiyekuwa na faida na wewe, na zaidi kwamba na zaidi ni anakutusi tu. Anasema mimi natetea wasanii wapate promo huko, wache ufala bwana. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.